Ona, nilichukua fomu kwa hilo hilo lengo ambalo watu wote mnalijua, na leo nimerudisha fomu. Basi niko tayari sasa sawasawa na taratibu zote za Chama cha Mapinduzi ili kwamba hatimaye tufikie mwisho wa mchakato huu.
Labda katika kuziangalia fomu hazikukupa tatizo lolote kwa ajili ya kuzijaza?
Naona fomu za chama chetu zimekaa vizuri, ziko straightforward, hazina kona wala kushoto kulia. Fomu zimekaa vizuri na zimejazwa sawasawa, kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote.
Leo kuna Gwajima mwingine amekuja hapa, labda unamuongeleaje mdogo wako naye kachukua fomu?
Mimi naitwa Askofu Gwajima, hilo ndio jina langu. Majina yanafanana kama ambavyo Masawe inaweza kufanana au Inkia, kwa hiyo hiyo haina neno. Mimi Askofu Gwajima.
Labda ni kipi kimekusukuma mpaka ugombea ubunge jimbo la Kawe?
Nisiseme kwa sasa hayo kwa sababu yana wakati wake. Msukumo upo mkubwa, lakini kwa sasa hivi yana mahala pake na wakati wake. Asante.
Advocate Gwajima. Advocate Metusela Gwajima. Nimechukua fomu leo ya kutia nia kugombea ubunge wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo muda umefika, hayawi hayawi, mwisho yamekuwa.
Sasa kwa nini labda umeamua kuchukua fomu na wakati kakako naye kachukua fomu, ni familia moja?
Demokrasia inamhitaji kila mmoja aweze kuamua. Mimi ni advocate, yeye ni askofu. Kwa hiyo yeye kaamua kuchukua kugombea ubunge na sababu zake. Mimi Advocate Gwajima nagombea ubunge nikiwa na sababu zangu. Kwa hiyo ni tofauti. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, advocate, ndio maana nimechukua fomu ya kugombea ubunge.
Lakini wewe sababu ni mwanafamilia, kakako before alisema kwamba hatogombea ubunge wala urais kwa sababu atajishusha hadhi. Wewe unasemaje hilo?
Siwezi kumsemea, hata mimi nilisikia kwamba yeye ni zaidi ya rais, ni zaidi ya mbunge, lakini ghafla kabadilisha gia angani kagombea ubunge. Sasa siwezi kumsemea, nadhani yeye anaweza kajibu vizuri zaidi. Mimi najisemea mimi, kada wa Chama cha Mapinduzi asiyebadilika, wakili wa kujitegemea, ndio maana nimechukua ubunge, nimechukua fomu ya kugombea ubunge.
Na kampeni zikiruhusiwa, kuna vijembe mbalimbali wanatupiana kama watiania au wagombea. Utaweza sasa kutia vijembe vijembe kwa kakako?
Muda ukifika yatajulikana hayo. Sasa hivi ni kuchukua fomu. Muda.